Mimi naitwa Frank Venerando.
Bwana Frenki, niambie kwa mtazamo wako ulichokiona katika dakika 90 mchezo ulikuwaje na maoni yako kwa ujumla?
Mchezo ulikuwa mzuri. Simba tumeshinda goli 2 kweli, lakini kocha ajitahidi kubadilisha wachezaji au mazoezi anayofanya kama wachezaji wako kama wako slow sana yani. Unaelewa? Yani kama wako slow kama vile wako stamina. Kwa hiyo cha msingi timu nzuri, sio mbaya. Tumechukua pointi nyumbani, alhamdulillah. Lakini vinginevyo kocha ajitahidi kufanya mazoezi ya nguvu, wachezaji wakimbie vizuri sana wakiwa uwanjani.
Unamaanisha nini ukisema abadilishe wachezaji? Yaani wale ambao amewatumia katika mechi hii asiwatumie kwenye mechi ijayo, au awabadilishe katika mfumo kwa namna gani?
Kwenye hesabu, yani mchezaji anaona kabisa mchezaji kama vile hayuko sawa wakati ule, anamwacha muda mrefu sana. Mpaka wachezaji wanasema wanapiga kelele sana, mtoe mtoe, na yuko pale pale. Kwa wakati na kama watu wanapiga kelele sana mpaka baadaye mwenyewe anasema nibadilisheni.
Kama mchezaji.
Lakini wao kocha wakati mwingine hao wanaangalia mazingira, hao wachezaji leo wameamkaje? Kwa sababu wakati mwingine mpira umeamkaje leo ndio inakuwa vile. Kama mchezaji ameamka vibaya siku hiyo, basi amtoe mapema, apate matokeo mapema.
Lakini mwalimu anajua zaidi kitaaluma kuliko shabiki, na ndio maana anaona huu ndio muda sahihi wa kufanya maamuzi ya kumtoa na kumuingiza mwingine.
Ni sahihi kabisa, lakini vile vile tunaoumia ni washabiki, sio kocha na wachezaji. Wakati mwingine ndio tunaumia sisi.
Ikatokea amefanya mabadiliko kulingana na matakwa ya mashabiki na mambo yakawa ndivyo sivyo. Mara nyingi mzigo mwingi unaanguka kwa kocha na si nyinyi mashabiki. Huoni hilo nao ni kinyume na taaluma?
Ni sahihi, lakini wakati mwingine kocha mwenyewe lazima aangalie hii game imekaaje. Umeelewa? Hii game imekaaje leo au ameamkaje leo? Wakati mwingine tuomba siku hiyo umeamkaje? Kama mka vibaya, basi mpumzisho mwingine aingie mchezo wa mpira.
Kwa maana hiyo Che Malone hakuamka vizuri leo.
Sahihi kabisa, sahihi.
Che Malone hakuamka vizuri
Che Malone ni mchezaji mzuri, ila leo siku imemkataa.
kwa namna gani?
Leo anapozuia mpira, anapotoa mpira, anapokimbia uwanjani, anapocheza, leo kama vile ameamka kama hayuko sawa kabisa yani.
Ni binadamu na siku hazifanani.
Ni sahihi kabisa kama nilivyosema, mpira umeamkaje kwa siku hiyo. Kwa hiyo leo bwana Che Malone amefanya vizuri siku zote, lakini leo game imemkataa.
Ulikuwa na dukuduku naye kutokana na alichokifanya, lakini ametoka ameomba msamaha
Hapana, hapana. Tumemsamehe, tumemsamehe. Ndio mpira.
na hamna baya naye.
Hatuna baya naye, lakini leo ameamka vibaya.
Ndio Rastamani, Kibu D, Kibu Densa, Prosper.
Sahihi kabisa. Kibu hatari. Bila Kibu ndio injini yenyewe leo. Kibu ndio injini ya leo.
Watu walikuwa wanasema Kibu mwaka mzima ana goli moja. Oh, ana goli moja. Watu wanasema ile goli moja basi mseme na nani? Leo kati ya mawili
Wakati mwingine kama nilivyokuambia bro, mpira bwana umeamkaje siku hiyo. Kikweli Kibu leo alikuwa kwenye form. Ndio ametubeba leo. Bila yeye leo ningefikiri ilikuwa inaisha hivi hivi mpira. Aidha tungefungwa au tungetoka draw kabisa.
bila Kibu.
Bila Kibu. Kwa kwenye timu kuna wachezaji kama watatu au wawili au mmoja anaamua abebe timu kama yeye. Kwa hiyo Kibu akabeba timu.
Na kwa kumalizia sasa, kama mashabiki mchezo unaofuata, unazungumza nini na unawaambia nini mashabiki wenzako?
Kikweli washabiki tutulie. Huu ndio mpira. Mpira matokeo matatu. Kuna kufungwa, kudraw na kushinda. Ikitokea umetokea matokeo ya kushinda au umedraw, nasema ndio mpira ulipotokea. Ukishinda mshukuru Mungu, ila matokeo ni matatu.
Bwana nikushukuru.
Asante sana.